Tuanze na Azam FC. Msimu huu umetamatika.
Yeah.
Unaona namna ambavyo wanafanya sajili kuelekea msimu unaofuata kuboresha kikosi chao. Kwako nafikiri performance ya Azam FC dirisha linalofuata itakuwa ni kubwa kwa hiki ambacho wanakifanya kwenye hili dirisha la usajili.
Mi nategemea kwamba kweli kutakuwepo na kitu kikubwa katika usajili, kutokana na usajili ambao wanaofanya sasa hivi. Naona kwamba ni mwamko mkubwa unaonekana. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa unaweza ukaona sio tu tension ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii ama na kwenye vyombo mbalimbali vya habari kutokana na mazingira ya namna ambavyo anafanya usajili. Unajua mmiliki wa timu anapoamua kwenda mbele katika kushiriki swala zima la usajili sio jambo dogo. So unaweza kufikiri ni kwa kiasi gani wamekuwa serious kuelekea msimu ujao. Haimaanishi kwamba misimu iliyopita hawakuwa serious, hapana. Inawezekana kabisa walikuwa serious, lakini pressure katika mashindano imeongezeka zaidi na kuwafanya kufikiri kwamba pengine tunatakiwa kuongeza nguvu maradufu ya nyakati zilizopita. Tumeshuhudia jinsi ambavyo ligi ilikuwa, ushindani ulikuwa ni mkali sana. Tumeshuhudia klabu ambazo ni za madaraja ya kati zikionyesha ushindani mkubwa sana mbele ya Azam mwenyewe na timu nyingine kubwa tunazozijua kama Simba na Yanga. Sasa nafikiri kutokana na yote hayo, sasa Azam kaamua kukaa na bosi akaamua kwamba benchi likimtaka Cristiano Ronaldo, benchi likimtaka Kipre JR, benchi likimtaka Sopu, basi apatikane, na kuhakikisha kwamba hilo analisimamia kutokea linapoanza, anashiriki mpaka mwisho. Tunaona kwenye signing pale wakikaa mezani naye anashiriki Yusuf Bakhresa. Kwa hiyo sio hivyo tu, mimi naamini kwamba kuna sajili nyingine nyingi zitafanyika kwa sababu bado kuna muda mrefu sana hapa. Naamini kwamba Azam itakuwa ni extra msimu ujao.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kuliamua situation ambayo imetokea kati ya Haji Manara na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mbona unacheka kwanza?
So watu wataona, so siwezi kutoa opinions zangu wakati kamati za maadili zipo.
Kwa hiyo Haji alikuwa sahihi.
Kwa no comment, sipo. Sijui kama alikuwa sahihi ama ni majibu ambayo wanaweza akayatoa kamati ya maadili.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na swala lazima la utangazaji. Mara ya kwanza tunakutana tulizungumza kuhusiana na football commentary. Ukatuelezea kwa mapana sana, tulinufaika kwa hilo. Ulichagiza kuhusiana na uwezo wa kufanya vipindi vingine tofauti na utangazaji wa mpira wa miguu. Kipi ambacho unaweza kufanya kwa ubora ukitaka kutangaza mpira wa miguu? Yaani niambie tu kimoja afu mimi niendelee.
Kwa hatua niliyofikia na kwa wakati ulipo, nafikiri naweza kufanya vizuri zaidi kuutangaza mpira. Anyway, labda inawezekana nimejijaji mimi kwa sababu ndio jukumu langu la msingi ambalo nalifanya kila siku. Mwisho wa siku kwenye sanaa, wanaoweza kujudge kwamba huyu mtu yuko vizuri sehemu gani ni wale audience ama hadhira, right? Wanaokusikiliza na kutazama ndio wanaoweza kusema huyu mtu yuko vizuri kwenye eneo gani, kwa sababu wengine kuimba tunaimba, taarifa ya habari tunasoma, kipindi cha burudani nafanya, michezo kipindi naongoza. Kwa hiyo inawezekana nikaona nafanya vizuri sehemu zote, lakini wanaokutazama wanaweza kuchuja kama wakipata fursa ya kukusikia katika maeneo yote. Kwa bahati nzuri au mbaya, kuna vitu mimi niliishia kuvifanya chuo, sikuenda navyo katika maeneo ambayo nilikwenda kufanya field na kazi kwa namna moja ama nyingine. But all in all, najiamini niko vizuri, niko flexible, naweza kufanya chochote kulingana na namna ambavyo nitapewa mazingira, kwa amini majukumu, mazingira husika bana, unalazimika kufanya hivi hapa tulipofikia. So kama ikatokea hivyo unalazimika nitafanya, lakini kama sio lazima ni beta ukabaki kwenye eneo moja.
Mimi nataka mfano wa habari au entertainment, chagua kimoja. Tupe mfano, tupe moja tu hapo ua sana.
I say bwana, karibu sana. Hii ni Laxy TV kama kawa kama kawis. Leo tupo na Diamond Platnumz, tutakwenda kupiga naye more stories kuhusiana na EP yake mpya ambayo amerelease recently, wiki kama mbili zimepita hivi. Imekuwa ina hit sana na kuna ngoma ambazo zinafanya fresh sana mle, amefanya collab na international artist nini nini hizo, unajua hizo unauma uma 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 ni kwenye entertainment, ni freestyle tu, pengine nishasahau, ni muda mrefu sana nilifanya hivi chuo, lakini Kitu ambacho naweza nikakifanya, lakini inaweza ikatokea ile pale mkuu wa jiji la okay.
Hapo hapo kwenye habari twende.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuchukua tahadhari katika wakati huu wa mvua, hususan wale wanaoishi katika maeneo ya mabonde. Ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa muonekano mpya wa jiji la Dar es Salaam ambao uliongozwa na wanafunzi kutoka hivyo na hivyo na hivyo. Free.
Hatari.
Habari haina freestyle sometimes. Ikiweza basi ujue uko vizuri.
Hatari, hatari. Hatari. Hatari.
Nimegusagusa tu, ni vihint, lakini ni kwenye maeneo hayo ambao kidogo unajua tunavyokuwa chuo msingi ni habari na nini hivyo. Kwa hiyo unakuta unatembea kwenye habari, japokuwa habari sio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka sana. Habari ni kitu ambacho kwa sababu tunasoma, kwa sababu nilikuwa nafanya michezo nini. Kuna mwanangu anaitwa Gerard Michael Nyangali, huwa simsahau. Huyu jamaa ndo ambaye alinisisitiza sana na kukazia sana niweze kufanya hata habari walau. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Mimi niliwahi soma habari mpaka nikapewa zawadi. Alitoka principal kwa chuo, sasa nani amesoma habari? Ah, ni Mwakarobo. Ikatoka hela mfukoni.
Gani?
Yeah, kwamba nisoma.
Gani?
Yeah. By then alinipa kama mwekundu hivi.
Mmoja.
Mwekundu, ambie bwana kanywe soda. Sasa 10,000 ya soda shehe wangu.
Ulikuwa mkubwa kipindi hiyo?
Sklet hilo.
Sawa, ukiacha masuala mazima ya utangazaji, tumulike mpira wa miguu. Ushakufikiria labda kusoma mpira hivi kwa namna moja au nyingine? Yaani ukachukua taaluma fulani ya mpira hivi uwe mnyama sana, labda kocha, labda uchambuzi fulani wa deep sana.
Of course. Yeah. Na sasa hivi imekuwa kubwa sana kutokana na kazi ninayoifanya. Nafikiri nashawishika zaidi kuusoma mpira. Hapa nilipo taaluma yangu naifanya, amini nafanya kazi yangu kwa msingi wa taaluma yangu ya uandishi habari. Lakini natamani sasa hata mpira wenyewe nikausome. Umeona tayari tuna ABC kwa sababu tunakaa na watu ambao wamesoma mipira, wanatufundisha, tunachukua skills, lakini nafikiri natamani zaidi nikaandike summary na notes mimi mwenyewe ili vitu vikae, nikaone tactical pale zinafundishwa na wataalam, then mambo yawe vizuri.
Tutakupa timu.
Kuwa na timu ni hiyo ni ndoto ya baadaye kama itakuja kutokea hivyo, kwa sababu huwezi kutangaza milele, vinakuja vizazi na vizazi. Unatamani sasa kwamba kama ulisoma mambo ya mpira ukocha, utatamani hebu nione nawezaje kuongoza timu, unaona vitu kama hivyo. So huwa inaweza kutokea, yani lolote linaweza kutokea.
Bwana, tumepiga story nyingi sana. Tumalize na hili swala la bonus. Tunaoa lini?
Kuoa, I say
Au tayari tushaoa?
kuoa bado.
Lini sasa?
Alafu useme unataka nini? Yaani unaniulizia kuoa kweli?
Nataka tujue tu bana lini mkubwa unaingia kwenye kifungo.
Kiukweli kila jambo na wakati wake. Yaani duniani maisha kila siku tunaongozwa na wakati. Kila kitu kinatokea kwa wakati. So kama wakati utafika basi tutaoa. Inawezekana tumeshawahi kuoa au unajua watu wawili mkikubaliana kwenye mapenzi kwamba ninyi mmechaguana ni wapenzi. Mimi binafsi kwenye akili yangu huwa naamini hiyo ndio ndoa. So inawezekana nimeoa mara nyingi pia. Au sio bwana? Kwa sababu unakuwa kwenye uhusiano kwa miezi mitatu, sita, minne, zote hizo ni ndoa. Yaani mimi kwenye msingi wangu wa kuamini sio tu ule harusi na vyeti na hivi vile ni vitu vya ziada tu. Lakini kuoa vile walivyozoea watu kwa labda kwa vikao vya pande mbili, baba mama na nini, wakati utazungumza. Lakini very soon unajua katika wakati wa Mungu anasema hawai wala hakawii, kwa sababu huwa tunashirikisha Mungu baadhi ya matukio ikiwemo ndoa. Kwa hiyo wakati wowote kutokea sasa, kwani miaka 6 mingi, labda miaka 6 baadaye hivi.
Mingi bwana, mmoja miwili.
Mingi miaka 6. Ah, wewe una miaka mingapi sasa hivi toka umezaliwa?
Iko mingi zaidi ya 6. Lakini kwako ukipiga 6 inakuwa imefika mingapi? Na yani sasa hivi kuna mingapi? Ongeza 6 kuna mingapi?
Ah, bado unakuwa kijana.
Bado kijana.
Mimi under 18 ujue. Ndevu za ukoo hizi. Hizi ndevu zisikutishe, za ukoo tu. Tumeota ndevu, wadogo zangu kibao na ndevu za ukoo. Kwa mimi chini ya miaka 18.
Kadi usitunyime lakini Laxy TV.
Itategemeana sasa. Unajua kama nilivyokuambia ndoa yangu mimi inaweza kuwa mapatano ya kimoyo na mwenzangu, isiwe ya sherehe. Kama itahusisha hivyo hamwezi kukosa. Mnakosaje? Yaani wewe Hussein unakosaje au mwanangu pale nyuma ya kamera anakosaje? Haiwezekani, haiwezekani. Hivi vitu ni company. Unaweza, lakini kwenye harusi yangu msilete stories za michezo. Yaani wewe mimi nimevaa suti na mke wangu, unakuja unaanza kuniuliza uliza habari ya sijui Simba imemsajili yule, sijui hasa mmefanya hivi, sijui Geita. Ah, no, sitakujibu tena, nitapiga hata maiki huko.
Mimi nikushukuru.
Utanitia kesi. Kazi njema.
Asante. Huyo ni Mwakalobo, mmoja wa watangazaji wa soka wanaofanya vizuri sana kwa sasa. Tumepiga naye story nyingi sana, mwanamichezo, umeenjoy kusikia kile ambacho amekichagiza kwa namna moja au nyingine kwenye mpira wa miguu na maisha yake kihalisi. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha niite Diego Inos Town nyuma ya kamera. Wakati mwingine.
Majirani!